Mashariki ya Kati ambako Israel imetangaza kuwa inapanga kumuua Yahya Sinwar ama imeapa kumuua Yahya Sinwar ambaye ndo kiongozi mpya wa kundi la wanamgambo la Hamas. Waziri wa mambo ya kigeni wa Israel, Israel Katz, amesema kwamba kuchaguliwa kwa Sinwar kuliongoza kundi la Hamas ni sababu tosha kumuua. Munira Hussein na maelezo zaidi.
Yahya Sinwar amechukua nafasi ya kiongozi Ismail Haniyeh ambaye aliuawa juma lililopita akiwa nchini Iran wakati anahudhuria kuapishwa kwa rais wa nchi hiyo. Israel inamshutumu Sinwar kwa kuhusika katika shambulio la Oktoba 7 mwaka jana lililotekelezwa na Hamas kusini mwa Israel. Tangu mwaka 2017 amehudumu kama kiongozi wa kikundi ndani ya ukanda wa Gaza. Sasa atakuwa kiongozi wa mrengo wake wa kisiasa. Uongozi wa Hamas kwa kauli moja umemchagua Sinwar kuongoza vuguvugu hilo, afisa mkuu wa Hamas aliambia BBC. Tangazo hilo linakuja wakati ambapo hali ya wasiwasi inaongezeka katika eneo la Mashariki ya Kati, huku Iran na washirika wake wakitishia kulipiza kisasi mauaji ya Ismail Haniyeh ambayo wanailaumu Israel. Kwa upande wake, Israel bado haijatoa kauli yoyote kuhusu tukio hilo. Kwa muda wa siku mbili huko Doha, mikutano iliyohusisha viongozi wakuu wa Hamas ilitoa uamuzi kuhusu kiongozi anayefuata wa kikundi. Matukio mengi yalijadiliwa, majina mawili tu yaliwekwa mbele, Yahya Sinwar na Mohamed Hassan Darwish. Baraza hilo lilipiga kura kwa kauli moja kumchagua Sinwar katika kile afisa mmoja wa Hamas alielezea kwa BBC kama ujumbe wa dharau kwa Israel. Walimuua Haniyeh, mtu aliyebadilika ambaye alikuwa tayari kupata suluhu. Sasa wanapaswa kukabiliana na Sinwar na uongozi wa kijeshi, afisa huyo alisema. Kabla ya kifo chake, Ismail Haniyeh alitazamwa na wanadiplomasia wa kikanda kama mtu wa vitendo ikilinganishwa na wengine katika kundi la Hamas, kichocheo kikuu cha mawasiliano ya kisiasa ya kundi hilo. Yahya Sinwar kwa sasa anaongoza katika orodha ya wanaotafutwa sana na serikali ya Israel. Idara ya ujasusi ya Israel inaamini kwamba Sinwar ndio alipanga mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka jana. Sinwar alizaliwa katika kambi ya wakimbizi ya Khan Yunus huko Gaza mwaka 1962. Mwishoni mwa miaka ya 80, Sinwar aliunda huduma ya usalama ya Hamas inayojulikana kama Majd, ambayo miongoni mwa mambo mengine ililenga washirika wanaodaiwa kuwasaidia na kuwa wandani wa Israel. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 61 aliteuliwa kama kiongozi wa kisiasa katika eneo la Gaza mwaka 2017, nafasi ambayo amekuwa akiishikilia hadi sasa kabla ya kuchaguliwa kama kiongozi wa kundi la Hamas baada ya kifo cha Ismail Haniyeh. Marekani inamjumuisha Sinwar kwenye orodha yake ya magaidi wa kimataifa.